Jimbo la Magu mkoani Mwanza, Mheshimiwa Bonaventura Desteli Kiswaga akiwa anaendelea na ziara yake ya kijiji kwa kijiji kwa mwaka 2019, ambapo ziara yake sasa inaelekea katika kata ya Lubugu, ambapo Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Magu kwa kufuatana na Mheshimiwa diwani wa kata ya Lubugu Tingi Lucas Zabron. Ziara hii inafikia vijiji vya Nsola, Lubugu, Sayaka, Kisamba na Bubinza, ambapo kwa nyakati tofauti na ndani ya siku moja Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa diwani wanavitembelea na kuzungumza na wananchi na kusikiliza kero mbalimbali pamoja na kutatua kero na kutoa mrejesho wa shughuli za utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya CCM kwa mwaka 2019. Hii ndio ziara nzima ya Mheshimiwa mbunge pamoja na Mheshimiwa diwani wa kata ya Lubugu kwa siku nzima ndani ya
Amabomba ama kabetile CCM kabetile gosi abamane bole ho kamu enu were hoye ngera tuko ane orote kara sisi akumere hoye ngera tuko ane Mheshimiwa Dr. Pombe Magufuli nasema kwamba tunafanya kazi. Kwa barabara miaka nena alafu na wana bebe kidogo twajire kile chiza na watu na tukocha chiza do lazima tumsuko kwanza wanasaya huku tuchakula tukachakula magembe katomo hala kwa munge kwamba ule mpira tulikuwa tunacheza sana ya kupeana pasi kwa pasi, kweli pasi tucheze ya uhakika. Kwa sasa kadi kusema CCM oye ni uhakika, kwa sababu niko hapa kwa ajili ya kulichagua kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Etechane watu kwa katika sile pale kuna chagua liwe pamoja na sababu chama la mama ndege te niona wewe ndio sahihi, lakini walio wengi wanashukuru CCM oye. Sasa ndugu zangu na Sayaka, mimi sitakuwa na mengi sana ya kusema, bado nina kazi ya kufanya mpaka mwisho mwakani, ndio nitajua kwamba tumekomea hapa, lakini kufikia mwakani tutahakikisha wanafunzi wote wamehama hapa, wamehamia kwenye shule yao wapi? Nyashimba. Ndugu zangu wanasayaka, napenda niwashukuru sana tulivyoleta habari za michango ya madawati Sayaka mlituunga mkono na madawati hapa tulileta, japokuwa kulikuwa na kigugumizi sana kwenye ofisi yangu huko. Kila tukipanga kwamba tupeleke mchango 2003 inakuwa ni shida. Kwa hiyo sasa, ndugu zangu, hata mwakani mna kazi ya kunipima Nikija hapa kuombeni kula kwamba Mheshimiwa Tindi wakati anatuomba kula ametufanyia nini tulivyompa kula? Sasa wewe sasa nataka nirudishe usukani kwa Mheshimiwa Mbunge Swaga.
Kijiji cha Kisamba ameleta mifuko 200. Ite chene munge. Tuntere mapogosha. Na mimi pale nilipeleka tilipu mbili za mchanga Mheshimiwa Mbunge kwa ajili ya ujenzi wa zahanati hiyo. Kwa niseme tu kwa ujumla, kwa ushirikiano wa mwenyekiti wa serikali ya kijiji alitafuta watu fulani wakampa mfuko 300. Kwa jumla tukawa na mifuko 500 katika ujenzi wa zahanati ya Kisamba. Kwa tumshukuru mwenyekiti. Ndugu zangu wana Kisamba, mimi bado tuna kakigugumizi fulani kutokuelewa ni kwa nini tunakuwa nyuma sana kwenye shughuli hizo za maendeleo. Maana mpaka rotakiragwa zahanati hiyo nene hikunya gepete chene, lakini katika kukubaliana kwenu kwenye serikali ya kijiji wale mwi basi milioni 15, lakini mwachanga milioni 2 tu. Kwa tukiangalia inyinyi mmetukwamisha kupiga hatua zaidi kuendelea na ujenzi wa hiyo zahanati. Eta chene tumekitamu kuhamisha pesa. Narudi tena kwenu. Mimi nilivyofika tu kwenye madaraka ya 2015, Mheshimiwa Mbunge, nilitoa milioni 1,500,000 kwenye chuo cha sekondari Lubugu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ede chene kesi milioni 1,500,000 wake bokosha aliti munda twezenge chooni ili shile abana bisa watuzoluha, lakini mpaka leo italo kuchira. Ni maajabu kabisa, ni maajabu kabisa. Batogomani ukukipindi deshi kupejia kebeja ni tale, lakini tutoba na geji ndela kubejua mute tayari abananchi kutuunga mkono kutusapoti ili tutule hatua chiza. Batogomani nani hangoti wanyo wizoti funya chako cha mmentabo kwa kupapugeko. Kisamba ndugu zangu wanakisamba, tumewajali ingawaje sio kwa kiwango, lakini tumejitahidi na Mheshimiwa Mbunge. Wale habanga hanaba abyo wasangere parapano tebetoko kamo mama. Una bashuhudia wamwe.
Ikonkolile wakera bamayo na bababa ebintu kwemba lemhala kayabwalaga kamhala
Pekaleniwa kihamo ko miradi ya maendeleo ko kila mayo. Banga balepokera salamu ja Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli.
Magufuli oye! Lemhala. Kwanza nikupongeze Mheshimiwa Diwani, kazi kubwa umeifanya kwa muda mfupi, lakini na halmashauri inakusikiliza sana.
Ninajua wengine mnasikiliza kwa simu, ni kwamba rais anafanya kazi kubwa kwa ajili ya kuwaletea maendeleo wa Tanzania. Ndege leo tunazo 9, zote hizo zinaongeza ukuaji wa uchumi. Najua kina mama mnataka kwenda kupika, tunamalizia. Zinaongeza uchumi wa nchi yetu, lakini miundombinu inajengwa. Anapambana na kila dhuluma kuhakikisha kwamba nchi inakaa kwenye leni. Na mimi nataka kuambia tu kwamba rais lazima tumuombee, tumuungeni mkono, kwa sababu Kazi nyingi zimefanyika, elimu bure, watoto wetu walikuwa wanashinda kwenda sekondari, lazima ugharamike si chini ya 300,000, lakini leo mtoto anakwenda shuleni, unanunua nguo tu pamoja na viatu pamoja na madaftari, mtoto anakwenda shule. Niwaombe wana Kisamba, mtuunge mkono tuonyeshe kwamba Mheshimiwa Rais anafanya kazi vizuri. Kisamba oye! Mwisho kabisa tu mgombea wake na lazima tushinde. Sasa mimi nakuomba kama ndugu yangu, kama rafiki yangu, hebu jaribu kuangalia haya yote makubwa anayofanya Mheshimiwa Rais, tumuunge mkono, tumuunge mkono Rais aongozi ise.
Tuntume nani Tanzania Itumagi Magufuli na toshije. Tuntume nani aje kwibu Itumagi Kiswaga na toshije. Tukigasha twisunereja bana magobose tosunije. Tuntume nani aje kwibu Itumagi Kiswaga na toshije. Tukigasha